Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam bwana.
Naam. Murshid, leo kuna swali moja muhimu sana. Nataka kujua hii verification ya voter ni nini haswa hii verification ya voters?
Naam. Maana ya verification ya voter ni yule mpiga kura anahitajika aende kwenye kile kituo ambacho amejiregister kama mpiga kura. Kwa mfano kama wewe umeregister kupiga kura kwenye holi la Badala, itabidi uende pale kwenye holi lile, kuna kituo cha IEBC ambao wale clerks wake wako pale. Unakwenda wanacheki na wewe unacheki kama zile particulars zako ulizotumia kujisajili kama mpiga kura ziko sahihi, ziko sawa na ziko kwenye hicho kituo.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo ukifika pale unaenda na kitambulisho chako kama umejiregister na kitambulisho kama mpiga kura, ama pasipoti kama umejiregister na pasipoti. Wale clerks wa IEBC wataverify ama watahakikisha kwamba zile details zako zilikuwa captured kisawasawa. Kwa mfano, vitu muhimu ni jina lako, na jina lako liwe limeandikwa kama lilivyoandikwa kwenye kitambulisho. Kwa hivyo kama ni Murshid Abdalla Muhammad, isiwe ni Murshid Muhammad Abdalla ama iwe ni Muhammad Murshid Abdalla, iwe na vile vile kama kitambulisho. Na jambo la pili muhimu pale ni kuhakikisha kwamba kitambulisho chako namba zake ziko sawa sawa kama zilivyomo kwenye kadi yako, yaani wale kama wameziandika kisawasawa. Na pia wataangalia kwamba ile picha ambayo ulipigwa picha ni picha yako wewe mwenyewe. Kwa hivyo hivyo ni vitu ambavyo yule aliyejisajili kupiga kura lazima ende pale mahali ambayo alijisajili ama ile polling station yake, akaangalie kama vitu vyake, majina yake, namba yake ya ID zimenukuliwa sawasawa kwenye ile register. Usiwe na hitilafu ya aina yoyote. Hiyo ndio verification of voters particulars inamaanisha nini?
Naam.
Naam.
Naam, shukran sana, shukran sana. Kwani umuhimu wake haswa ni nini? Umuhimu wake kuwa nayo.
Wajua yule mtu ambaye amejiregister kupiga kura kwenye kituo fulani, kuna uwezekano jina lake likosekanike pale kwa makosa, litoke kwenye station nyingine. Kwa mfano, badala ya Badala Hall ikatokea Sonara Hall, ama ikatokea eneo jingine la eneo bunge jingine pia. Kwa hivyo mtu akienda pale kucheki particulars zake, asipoona jina lake, basi pale pale afanye alalame kwa wale maclerks pale, ili jina lake litafutwe limpelekwa mahali gani. Manake mara nyingine yaweza register ikatumika, jina lako likapelekwa register ya polling station nyingine. Na ikiwa itafanyika hivyo na hukujiangalia kama uko pale si kwa kupiga kura, ukenda kupiga kura na kama jina lako haliko, inamaanisha umepoteza nafasi ya kupiga kura. Kwa hivyo hii ni utaratibu ambao kila mpiga kura amepewa nafasi kuthibitisha kwamba kwanza jina lake liko kwenye kile kituo ambacho alijisajili.
Naam. Naam.
Pili ni kuhakikisha kwamba majina yake yanatokea vile vile, hata spelling zake isiwe imebadilika, na namba ya kitambulisho chake ama pasipoti yake kama alitumia pasipoti iwe imenukuliwa sawa sawa, iko sambamba ndani ya register. Manake kukiwa na makosa yoyote hutaruhusiwa kupiga kura, hata kama herufi moja imepotea hutaruhusiwa kupiga kura, na hapo ndio unapoteza nafasi yako ya kupiga kura. Kwa hivyo umuhimu wake ni kumwezesha yule mpiga kura aweze kupiga kura wakati unapofika. Na ukiwa kwenye kile kituo, ukiwa umekosa details zote zina makosa, majina haliko, kuna fomu unajaziwa pale ya kufanya kama complaint.
Na mara moja ile inaangaliwa na inarekebishwa ili usipoteze nafasi yako ya kupiga kura. Mara nyingi ni human error hufanyika haya, majina ya huko kapelekwa kule, majina yako yakanukuliwa vibaya, ID yako ikawa ina makosa na kadhalika. Kwa hivyo umuhimu ya kufanya hii verification iko very important, manake kukitokea hitilafu huruhusiwi kupiga kura na utapoteza nafasi ya kupiga kura. Na exercise hii imeanza kufanyika na itaendelea kwa muda wa mwezi mmoja, na watu wasifikirie kwamba mwezi mmoja ni siku nyingi. Kila ukiweza kwenda mapema, nenda ukathibitishe details zako ndani ya register la voters, ama utapoteza haki yako ya kupiga kura.